Namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya kusimama mbele zenu tena, na moja kwa moja twende katika somo letu la leo. Somo letu la leo tumelipa jina Uwe na Ushujaa Mwingi. Uwe na Ushujaa Mwingi. Na somo letu litatoka katika kile kitabu cha Yoshua. Tutasoma ile Yoshua mstari wa kwanza, tutaanza na mstari wa kwanza hadi mstari wa sita. Baadaye tutakwenda kumalizia na mstari wa saba hadi wa tisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaanza na Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe na hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amependa wewe usikilize neno hili, kwa sababu wewe ndio utakayewaongoza watu katika familia yako. Wewe ndio utakayewaongoza watu mahali unapofanyia kazi. Mungu atakuweka wewe kama Yoshua. Kwa hiyo usisubutu kuwa na hofu, usiwe na hoga kwamba mbona mapito yamekuwa mengi. Mungu anakutengeneza ili uwe shujaa. Yoshua asingewezana na wana wa Israeli, asingekuwa shujaa. Yoshua alikuwa na ile neema kama ya Musa ya kwenda mbele za Mungu na kuombea wana wa Israeli. Yoshua yeye alikuwa ni jeshi, alikuwa anasema fanyeni hivi na mfanye vile alivyosema, kwa sababu alikuwa naamini kuna mambo mengine hayahitaji kubembelezana, bali yanahitaji maamuzi. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wana wa Israeli walihitaji mtu mwenye ushujaa, kwa sababu walikuwa watu wakorofi sana. Angalia jinsi walivyomsumbua Musa. Musa yeye alikuwa ni ile neema ya kuvumilia, ya kwenda mbele za Mungu na kuombea wana wa Israeli kwamba Mungu, tupe nafasi nyingine, usituangamize. Ukituangamiza maadui zetu watatucheka. Na Mungu anasema vizuri sana mtumishi wangu. Lakini kipindi cha Musa kikapita. Kipindi hiki kingine kinahitaji mtu mwenye uhodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu Yoshua, usipokuwa na ushujaa, hawa wana wa Israeli hutowezana nao, kwa sababu Mungu alikuwa ameahidia wana wa Israeli kwamba nitawapa hiyo milki, nilikuwa nimeahidia baba zao ya kwamba nitawapa hiyo nchi, na Yoshua wewe ndio utakayewapeleka, lakini inabidi uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sikiliza sauti hii rafiki yangu au ndugu yangu, vipindi uja na kupita. Mwaka jana ulikuja na ukapita na utawahi kuja tena, na mwaka huu ndio mwaka uliopo sasa, na Mungu amekuchagua wewe katika familia yako, lakini inabidi uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu haitakuwa rahisi. Adui atakuonesha kushindwa, adui atakuonesha Yeriko, kwamba huoni Yeriko jinsi imejifunga. Kwa hiyo inahitaji mtu mwenye ushujaa wa kuambia Yeriko kwamba Mungu amekuweka wewe mikononi mwetu na ni lazima uingie mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alijua kwamba tumepewa Yeriko, lakini ili Yeriko ianguke ilihitaji mtu mwenye uhodari na moyo wa ushujaa. Mwaka huu ni mwaka wako wa mafanikio, ukiwa hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu wewe ndio umechaguliwa katika familia yako ili uinue hiyo familia, ili uinue watu unaofanya nao kazi mahali pamoja, ili ulete mwanga katika hiyo familia. Na ukiona kama familia ikupeleke vizuri, mwambie Mungu kwamba Mungu, familia hii itupeleke vizuri, naomba Mungu utusaidie. Na yale maombo uliyokuwa naomba, endelea kuomba, usikate tamaa. Ni wewe mama ambaye Mungu amekuchagua, ambaye ni wewe mama, inabidi Mungu amekuchagua wewe ili uinue huyo mume wako.
Ni wewe mume, Mungu amekuchagua ili uinue huyo mke wako. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo endelea kuomba, usikate tamaa, endelea kuomba kwa sababu wewe ndio umechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua akaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, na Mungu amekuchagua wewe uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende moja kwa moja katika somo letu, tumalizie ule mstari wa 7 hadi wa 9. Tumesoma Yoshua ile sura ya kwanza hadi mstari wa 6. Kwa sasa hivi tunakwenda kumaliza ule mstari wa 7 hadi wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Kwa hiyo mambo haya yanahitaji mtu mwenye ushujaa. Huwezi kupambana na adui kama huna moyo wa ushujaa, kwa sababu kuna maombi uliomba na ukafunga, lakini bado hayajatokea. Kwa hiyo anahitaji mtu mwenye ushujaa wa kumwambia adui, safari hii lazima tushinde. Sio adui tu anakuambia uache anakuambia anakutishia na unaacha kuomba. Hapana. Ukiona adui amekushtua, mwambie nimekuona, nyamaza katika jina la Yesu. Inabidi uwe shujaa. Unajua wewe ndio Yoshua wakati huu, ambaye ni wewe kaka yangu Mungu amekuchagua, ambaye ni wewe rafiki yangu Mungu amekuchagua, ambaye ni wewe dada yangu Mungu amekuchagua, ili uinue hiyo ndoa yako, ili uinue huyo mume wako, ili uinue hawa watoto wako. Hana mtu mwingine, ni wewe. Kwa hiyo usikae kama wengine wanavyokaa, usiishi kama wengine wanavyoishi, hutoweza kuinua hiyo familia yako. Mimi nitakuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unafanya biashara, usifanye biashara kama wengine wanavyofanya. Lazima biashara yako ibebe nuru ya Mungu. Mwaka huu ni mwaka wako wa mafanikio. Huduma yako inakwenda kufanikiwa ukiwa hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anakwenda kukuinua katika viwango vya juu. Mungu alimwambia Yoshua, ukitaka kufanikisha safari hii, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ambayo mtumishi wangu Musa alikufundisha na kukuelekeza. Na wewe Yoshua inabidi ukae katika hilo neno, kwa sababu hapo ndipo utakapokuwa na ushindi, hapo ndipo utakapobarikiwa na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yoshua akawaambia wana wa Israeli kwamba Mungu ametusaidia hadi tumefika mahali hapa. Mungu ametembea pamoja nasi hadi tumefika mahali hapa, na hakuna ahadi yoyote ambayo Mungu alituahidia haitokosa kutimia. Basi na kila mmoja wetu angalia atamwabudu Mungu yupi, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unajua kwa nini Yoshua aliwaambia hivyo? Ni kwa sababu mliona jinsi Mungu alivyofanya mambo makubwa, mmeona jinsi Mungu alivyotembea pamoja nasi hadi tumefika mahali hapa. Na Yoshua alipata ushujaa wa kuambia kwa sababu alizidi kukaa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yoshua alifuata nyayo za Musa, akaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa hiyo na wewe ambao umechaguliwa na Mungu, shika sana sheria ya Mungu na neno la Mungu, litafakari kila wakati, kwa sababu hapo ndipo ushindi wako ulipo. Ni wewe ndio utakayeinua hiyo familia yako. Mungu atakupa nguvu ya kushinda ukizidi kukaa katika neno la Mungu. Na neno hili liweze kutubariki wiki ya leo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu awabariki sana.